Afanye hivi huko, yani hataki kuudhiwe mgeni na hataki kufanya nini, watu wengine afanye nini, kuudhika pia. Alikuwa ni mtu wa kuigwa. Mwisho kabisa, kazi yote hii ndiyo tunajua Maalim Issa ameifanya, lakini alikuwa na usaidizi wake, alikuwa na msaidizi wake, na bila yule msaidizi asingeweza kufanya kazi zote hizi. Msaidizi ambaye kwamba alikuwa naye ni mke wake. Lau si usaidizi wa mke wake asingepata kushughulikia jamii yote. Tatoa kisa kimoja tu kumalizia, kisa cha Ibn Daqiq al-Eid. Huyu Ibn Daqiq al-Eid alikuwa ni shekhe mkubwa, akawa akitoa mawaidha akisifiwa na watu. Baada ya kusifiwa na watu, mke wake akasikia kama wivu, kwa nini huyu asifiwe na mimi ndo namfanya awe afanye vizuri? Basi alipowasikia wale watu, basi Ibn Daqiq, yule mke wa Ibn Daqiq al-Eid akamwambia, ile khutba naipanga mimi, si yeye, na kama hamwamini angalieni leo khutba hii itakuwa vipi. Na kweli Ibn Daqiq al-Eid wakati yatoka kwenda msikitini kutoa kuswali, mke wake alimvuta kanzu akamwambia, wewe waenda msikitini, ukirudi kutakuwa na geni, ukirudi hujaacha chakula, hujaacha mambo, yani chakula cha Idi kwa ufupi. Kwa hiyo untulekeza vipi? Pale Ibn Daqiq al-Eid akafanya nini? Akachanganyikiwa, akaenda msikitini, khutba aliyozungumza alizungumza masala unga, ndio maana akaitwa nani? Ibn Daqiq al-Eid. Mke wake akaja akamwambia, je, niwaambia mimi ile khutba naifanya nini? Mimi ndio naipanga, si yeye. Watu wakaamini. Akamwambia basi subirini Ijumaa itakayokuja. Ijumaa ilipokuja akatoa khutba kwa njia nzuri. Kwa hiyo msaada mkubwa zaidi pia ni kwa mke wake, kwa sababu ule mke wake ameridhika kwa ile hali alikuwa nao. Kama tujuavyo sisi walimu wa madrasa, hali zetu ni mzito, lakini mke wake akaweza kufanya nini? Kuvumilia kwa ile. Kwa hiyo mpaka hapa ni kuwakilisha ujumbe wa Mombasa ambao kwamba tumefuatana na Khalifa Abdul Qadir hapa, yuko hapa Khalifa Twarika ya Qadiria. Inshallah mpaka hapa taregesha.
Naam, tukiendelea kusikiliza habari za Mwalimu Issa tutafika kesho na kesho kutwa. Ndugu zangu, Mwalimu Issa na jamii, habari zake ni nyingi, tutosheke na haya ambayo tumeyasikia. Salamu za kabla ya mwisho zinatoka IDF Islamic Foundation ambazo uwakilishi wake upo hapa na aliyeteuliwa kwa ajili ya jukumu japo kwa dakika 2 au 3. Wakati mtu wa IDF anakuja, wamepata kuingia mashehe mbalimbali, Sheikh Rai kutoka Tanga, Naib Chief Kadhi Sheikh Muhammad Konsel, wakiongozwa na Sheikh Talib Ahmad Abdallah katika siku ya huzuni hii kwa ajili ya kuja kumwombea maghfira kipenzi chao Sheikh Maalim Issa Al-Amudi. Mwakilishi kutoka IDF, tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Watukufu wa Islam, viongozi wetu, walimu, kama walivyotangulia wenzetu kuweza kumzungumza kipenzi chetu Maalim Issa, sisi IDF tukiwa ni wataalamu tunaoendesha Ilala, kwa kweli Issa tulishirikiana naye bega kwa bega kwa vituo vilivyopo hapa Ilala, kwa maana ya Dar es Salaam Islamic Masjid Taqwa, Ilala Islamic Masjid Shafi na Ilala Islamic Masjid Makuti. Tumeshirikiana naye kwa kusomesha vijana ya vituo vyetu, tumeshirikiana naye kwenye kutushauri na kutuongoza namna bora ya kuweza kufanya. Kwa hiyo kama tulivyosema, tukisema Muda lakini alikuwa ni mwalimu kwa maana ya mwalimu kweli. Mazingira ya uendeshaji tulikuwa naye karibu sana na alikuwa akitushauri mengi. Hivyo sote tumeondoka, tumuombe Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi wa safari yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, huyo ni mwakilishi wa ADF. Wengine ambao tulioweka katika ratiba, lakini kutokana na ufinyu wa muda watuia radhi, muda hauturuhusu. Kwenye hili la nasaha, uongozi wa msikiti wa Taqwa utatoa neno kupitia imamu wake mkuu Sheikh Abdul Wakil katika kuwasilisha neno kutoka Masjid Taqwa. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Muda si rafiki sana kwa sababu tunatakiwa tuondoke hapa saa 6:30 kuelekea msikiti wa Taqwa Bungoni, ambapo muda huo atakuwa amehudhuria Samahatul Mufti wa Tanzania Abubakar bin Zuberi, na pia tuna wageni kutoka mbali, tuna Sheikh Rai kutoka Tanga. Bila shaka tungelipenda kusikia chochote utakachokisema kuhusiana na Mwalimu Issa Al-Amudi. Kwa mukhtasari sana, Mwalimu Issa Al-Amudi alikuwa ni mmoja katika maimamu wa msikiti wa Taqwa Bungoni. Alikuwa ni naibu imam wa pili baada ya Ustadh Abdallah Muhammad, anafuatia Mwalimu Issa Al-Amudi, na alikuwa ni mwanakamati hapo kabla, baadaye akawa mdhamini, na mpaka anakufa Mwalimu Issa Al-Amudi ni mdhamini wa Masjid Taqwa ile la Bungoni. Tumefanya naye kazi nzuri sana na amekuwa imamu mzuri sana anayechunga muda wake, na nyote mnakumbuka kwa Mwalimu Issa Al-Amudi akipenda sana kukimu swala na akisalisha sana, anapenda kusoma watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi. Mwalimu Issa Al-Amudi alikuwa mtu mwema sana, alikuwa mtu wa kheri sana. Msikiti wa Bungoni umefiwa, Ilala tumefiwa, tumeondokewa na mtu muhimu sana. Sijui pengo lake litazibwa lini. Mwalimu Issa Al-Amudi alikuwa mwepesi katika kila jambo la kheri. Jana amenifuata dada mmoja anasumbuliwa na maradhi ya saratani, ananiambia Mwalimu Issa nimezungumza naye ili anisaidie nikafanya operation. Sasa Mwalimu Issa Allah amemchukua na kuja kwako ili unisaidie, nami nikamsaidia. Mpaka dakika za mwisho Mwalimu Issa anatoa msaada kuwasaidia watu. Muoshaji mkubwa msikiti wa Taqwa Bungoni anayeosha watu ni Mwalimu Issa Al-Amudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema. Pia nichukue nafasi hii kuishukuru familia. Jana baada ya mazungumzo ya jioni tulizungumza ya kuwa tuliambiwa kuwa Mwalimu Issa atazikwa Kisutu. Ustadh Masud Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, akaleta wazo akasema, mimi na rai tumzike Buguruni alipozikwa baba yake, na kila mwaka Mwalimu Issa anakwenda pale anatarahamu pale, basi ni vizuri tukamzika pale. Ili wazo likapita. Kwa niaba ya msikiti wa Bungoni tunaishukuru sana familia kwa kubali hilo. Naamini tukaenda kumzika Buguruni tutaondoka na watu wengi sana, atazikwa na umma mkubwa sana. Baada ya maelezo haya nisingependa kurefusha, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kina Mwalimu Issa wengi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Naam, watukufu Waislamu mbalimbali kutoka mbalimbali za ambazo Al-Amudi ameishi nazo. Sasa ni upande wa nasaha. Meza kuu imesheheni mashehe, nao wako hapa katika husni hii kubwa. Tutataka kusikia chochote kwao insha Allah. Naye Chief Kadhi Sheikh Muhammad Kosel atatufungulia kwa nasaha chache ambazo Allah atamwafikia katika muda huu. Sheikh Muhammad Kosel, tafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mmoja katika wanachuoni asema zurtu Tarim, nilizuru Tarim, faraaitu almalaikata Ala surati albashar, nikawaona malaika juu ya sura ya binadamu. Mwalimu Isa alikuwa ni malaika ala surati albashar. Mambo aliokuwa nayo hayaelezeki. Kwa hiyo mimi nimetaamali na Mwalimu Isa kwa miaka 21, sijawahi kumuona Mwalimu Isa kukasirika katika muamala anaoamiliana na watu. Mwalimu Isa uhai wake umemalizika katika kutumikia Uislamu na Waislamu. Amemaliza uhai wake Mwalimu Isa katika kutumikia Uislamu na Waislamu. Ndio maana tukasema ni malaika ala surati albashar. Alikuwa malaika lakini katika sura ya binadamu. Kwa hiyo sisi sote watu wa Ilala tukiwa na yetu mambo yetu ya dini, bila kuwepo Mwalimu Isa hayawi. Si hadhara za maulidi, kila aina ya jambo ambalo ni la hapa lazima tumhusishe Mwalimu Isa, na mshawara wote lazima tumshauri yeye, tutapikaje chakula, tutafanyaje. Kwa hiyo Mwalimu Isa, wallahi hatuna ulimi wa kuzungumza zaidi kuhusu Mwalimu Isa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati naibu chief kadhi akiongea, ameingia naibu mufti Sheikh Ngeruko katika msiba huu ambao umegonga mioyo. Watukufu wa Islam, mashekhe wapo wengi, kwa kadiri ya muda insha Allah watatupa mwongozo nini cha kufanya. Sasa atakuja kutoa nasaha Sheikh Kishki kwa mujibu wa ratiba, popote pale alipo, karibu uweze kutoa nasaha katika msiba huu. Sheikh Nuruddin Kishki, popote ulipo, tafadhal mashkuran majuran kwa ajili ya kusema na umma katika kutoa nasaha hizi. Naam, sambamba na hilo, wakati anajiandaa kuja, tuendelee kupata nasaha kwa Sheikh Abbas Ramadhan Abbas, japo kwa uchache, sababu yeye ni mpenzi mkubwa wa Maalim Isa kama ilivyo kwa mashekhe wote ambao wamehudhuria hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, qala subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzili, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Watukufu wa Islam, khairun nas anfa'u linnas. Maneno yangu machache, anapoondoka mwenzetu katika sisi ni kipimo cha kutazama kafanya nini, nasi tunatakiwa kufanya nini katika tutachuja katika kheri. Udhkuru mahasina mautakum, tunapotaka kutaja mema ya maiti tunayachuja ni yapi aliyoyafanya, na jamii itakutazama pia tunapotaka kusema mema yako yapi. Kuna watu wanaondoka duniani hawana walichokifanya cha kuhadithiwa na binadamu wenzao. Tunasoma nini kwa Mwalimu Isa? Baadhi ambao tunafanya kazi tunaofanana naye, Mwalimu Isa alikuwa akajishusha kwa watu.
Si mtu mpenda ukubwa, alijitambua kwa nafasi yake. Je, nasi tuko kama Mwalimu Isa alivyoondoka? Aliipenda kazi yake ya kusomesha Qur'ani, lakini kubwa zaidi Mwalimu Isa katika yote, katika utumishi wa watu ametuzidi. Ilala inalia, Dar es Salaam inalia, Tanzania inalia, nasi tunalia. Kupatikana mtu ambaye unaweza ukamwamsha saa 7 ya usiku umefiwa, akatoka kitandani kwake kuja kuosha maiti yako na kukusaidia mpaka alfajiri bila ya kutaka kitu chochote, huyo ndo Mwalimu Isa. Sisi tuko kama Mwalimu Isa kutumikia watu, au tunataka watu watutumikie sisi kwa ubwana wetu? Anapoondoka mwenzetu tumtazame alivyo na sisi tulivyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi huyo ndio Mwalimu Isa. Tukisema mpaka kesho, kesho kutwa tumalize. Wakati Sheikh Konsel akisema, amejumuika nasi mbunge wetu wa Ilala Sheikh Musa Azzan Zungu ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ameketi pembeni yake upande wa kushoto Sheikh Aziz, kipenzi kikubwa cha Mwalimu Isa. Ama kweli tumeondokewa. Naam, Sheikh Nuruddin Kishki ndiye atakayetupa nasaha kwa muda huu, huku tukifuata maelekezo ya mashekhe wetu juu ya ufinyu wa muda ambao tunao ili tuweze kwenda vizuri na muda inshallah. Sheikh Nuruddin, tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wali fi fana'il khalqi akbaru ibratin liman kana fi bahrin haqiqati raqi. Shukhusun wa ashkalun tamurru wa tanqadi fatafna jami'an wal muhaiminu baqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukio hili ndugu zangu, tukio kubwa sana. Ameondoka kipenzi cha watu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake katika hadithi iliyo sahihi, inna Allaha ta'ala idha ahabba 'abdan nada Jibrila, Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja humwita Jibril alayhi salam, humwambia inni uhibbu fulanan fa ahibbah, hakika yangu mimi ninampenda mja wangu fulani na kutaka nawe umpende. Jibril naye atampenda. Kisha Jibril atapewa agizo awaambie malaika wote wanaoishi mbinguni wampende. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa agizo mapenzi yake yashushwe ardhini, asilimia kubwa ya wanadamu wampende. Ndugu zangu, aliyoondoka ni mtu wa Qur'an, na ukijua thamani ya Qur'an utajua thamani ya watu wa Qur'an. Katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Uthman ibn Affan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'an kisha akaifundisha. Mwalimu Isa, wakati mimi nasoma na Sheikh Muhammad Khalifa Chang'ombe miaka hiyo ya 90, tulikuwa tunakuja hapa nyumbani kwake. Muhammad anakumbuka na baadhi ya ndugu wanakumbuka. Amefundisha Qur'ani kwa miaka mingi sana. Ni mtu yuko simple sana, mutawadhi sana, na Allah zawadi aliyompa amempa mwisho mwema. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema kitendo cha mtu kufariki hali ya kuwa ameishika dini, ameshika ibada, huko ndiko kupewa mtu mwisho mwema.
Na kifo chake ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna min ashrati saa mautal faj'ah, hakika miongoni mwa alama za Kiyama vifo vya ghafla. Jana niliswali hapa salatu al-maghrib na tulikuwa hapa hapa jirani, na baada ya futari nilikuja kutoa pole hapa nyumbani na kuangalia mwili na kumwombea dua shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdul Wakati. Ameniambia tuliswali naye tarawih. Sheikh Muhammad Khalifa ananiambia kuna janaza aliswalia yeye. Hii maana yake ndugu yetu ametuondoka ghafla, na vifo vya ghafla ndugu zangu ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri wal-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri. Usiku hata urefuke vipi, asubuhi lazima utaingia, na umri hata urefuke vipi, kaburini lazima tutaingia. Kwa kuhitimisha ndugu zangu, bedui mmoja zama zilizopita hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza alipotoka katika makazi yake akaenda sehemu nyingine, usiku ule alikosa usingizi, akaanza kusoma mashairi akasema, faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul lima yakunu. Anasema jamaa, usingizi umeniruka kwa sababu leo nimehamisha, nimebadilisha tandiko, nimesafiri, nimekuja ugenini, usingizi umeniruka kwa sababu sijazoea kulalia kitanda hiki wala chumba hichi. Sasa anasema ikiwa hapa duniani nimebadilisha eneo nikaenda eneo lingine nikakosa usingizi, niambieni mie usiku wa kwanza kaburini nitalala? Waislamu tubadilike na tuendeleze mema tuliokuwa tukiyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Namwomba Allah kwa jina lake la Ar-Rahman allama al-Quran amrahamu Maalim Isa, amlaze pahala pema peponi, amongezee katika mema yake na amsamih katika mapungufu yake. Aijalie Qur'ani tukufu iwe shafi'an wa shahidan lahu yawm al-qiyamah. Ajalie Qur'ani tukufu iwe anisan lahu fi qabri. Allah nakuomba ujalie Qur'ani imtetee huko aliko pamoja na sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nuruddin Kishki. Sasa tupate neno kutoka kwa mzee wetu, Sheikh wetu Sheikh Talib Ahmad Abdallah. Sheikh Talib Ahmad Abdallah, tafadhal mashkuran majuran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Tusome pamoja tukumbuke neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Ifanyeni kazi hiyo siku, wote mtarejeshwa kwa Allah. Atalipwa mtu lile alilofanya katika kheri na shari, hakuna atakayedhulumiwa. Ikiwa hivi mabwana wakubwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake walikuwa na uhakika. Qur'ani imesema, akawaambia masahaba wake, lakini wanasema, je, sisi Kwa hivyo hii aya tuifanyie. Hakuna atakayetamani arudishwe duniani akarudishwa tena. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukrani sana Sheikh Talib Ahmed Abdullah kwa maneno ya hekima na mafupi kabisa. Inshallah sasa tupate neno kutoka kwa mwenyekiti wa BAKWATA Sheikh Othman Zuberi. Kwa uchache na kwa ufupi kabisa kufikisha, tunakuomba utufikishie nasaha.
Katibu wa vijana.
Tafadhali mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala almifdal sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khairi sahbin wa al. Amma ba'd, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqu wa thawani farfa li nafsika ba'da almauti dhikrahu fadhikru ba'da almauti umrun thani. Kwa upande wetu sisi vijana tumefiwa sana. Ustadh Isa, Sheikh Isa, Maalim Isa alikuwa ni mlezi wa vijana. Jambo lolote ambalo alikuri vizuri hivi, ukitaka ushauri katika jambo hilo, ukianza kwa Mwalimu Isa basi itapita. Alikuwa anajua lugha za matabaka mbalimbali zikiwemo lugha za vijana, na ndio maana wenye huzuni sana leo ni vijana, si tu wa Ilala bali vijana wa sana, na mnaweza kusafiri mbali sana. Hata yule ambaye hapendi kuswali kwa maneno yake atamuingiza msikitini, ataswali. Yule ambaye amemomonyoka kimaadili, anatumia unga, anatumia bangi, kwa maneno yake ya utani, dawa yake ni ya utani, utaacha unga ukikaa naye, utaacha bangi, utakuwa msafi. Atakutengeneza kwa maneno mazuri, bila ya kukutisha, bila ya kukaripia, mpaka atakuweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu amrahamu Mwalimu Issa Lahamoud, Allah Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa yake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atutengenezee Mwalimu Issa Lahamoud mwingine ama wengine wengi watakaotulea sisi kama vijana katika mtindo, mienendo na tabia zetu tulivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Othman Zuberi. Nimekuwa nikipokea miongozo kutoka meza kuu wakitueleza kuwa tupo wengi, lakini tunaweza tukasema kwa uchache na tukawa ndani ya muda, na hili limethibitishwa na kweli limeonekana. Sasa tupate nasaha kutoka kwa Maalim Rai, Sheikh Rai kutoka Tanga kwa uchache, ili aweze kutufikishia katika msiba huu wa leo. Sheikh Rai, tafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunyana waddin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni kumshukuru Allah ambaye ametupa taufiki ya kukutana hapa katika kuja kumstiri mzee wetu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ikramul mayit dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Kuna vile vile pia sisi tumeshiriki katika jambo hili, ni jambo ambalo nasi pia limetugusa katika hali hii au hali nyingineyo. Mwalimu Isa ni mwenzetu sana katika shughuli zote zetu za Nurul Huda ya Tanga, lazima aje na jopo kubwa sana, na kama hakuja pia wale watu uliza, yuwapi Sheikh Isa, mbona leo tumuoni, ana udhuru. Kwa ni jambo ambalo kweli limetugusa na sisi, lakini kwa vile hapana budi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka jambo hili litokee, Basi lazima litokee. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita sehemu akaona watu wachimba kaburi. Wale watu wachimba kaburi, lakini kama hivi watu wa siku hizi wachimba kaburi kwa piga story huku wacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, enyi wachimbaji kaburi, mfano kama huu basi na nyinyi mjiandae. Kwa vile vile ambavyo Mwalimu Isa katangulia bila kuumwa muda mrefu wala nini, basi kila mmoja katika sisi ajiandae, kwa sababu kama wanavyosema watu wakubwa kwamba almaut jisrun baina hayatain, baina hayati dunya alfania wa baina hayati alakhirati alkhalida. Mauti ni daraja kati ya maisha mawili, kati ya maisha ya duniani yanayotoweka na kati ya maisha ya akhera yanayodumu. Na kama alivyosema Sheikh Konsele kwamba Mwalimu Isa ni mwanadamu lakini ana mambo ya malaika. Watu kama hawa penginepo, na mimi naongeza hata malaika nao pia hushiriki katika kuzika. Imepokewa sahaba mtukufu Abdullah bin Abbas wakati alipokuwa amefariki, ameshaoshwa, ameshafanya maandalizi, amewekwa pale kwa ajili ya kuswaliwa. Alikuja ndege mweupe akatua pale kwenye sanda yake. Alikuja ndege mweupe akatua juu pale. Wale watu ikabidi waende kumfukuza yule ndege, akaingia kwenye sanda, kila alivyotafutwa lakini hakuonekana. Watu walipokwenda mazishi kwenye kaburi kuzika, baada ya kaburi kufanya sawa sawa, walisikia sauti yasema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Hii ndio hali na yeye Mwalimu Isa, Mwenyezi Mungu amjalie katika hao. Halafu Mwalimu Isa alikuwa ni mtoaji, Mwalimu Isa ni mwangaikiaji wa watu. Basi walioachwa wafuate utaratibu ili wapate kumfariji kwa lile ambalo yeye alikuwa analo. Kuna maneno yasema kwamba kuna mwanazuoni mmoja aliota usingizini. Aliota, aliona kikundi cha maiti wana furaha, alafu kuna mtu mmoja makamo ana huzuni. Yule mwanazuoni akamuuliza huyu mwenye huzuni, mbona una huzuni mzee, vipi? Yule mzee akasema, mimi wale wenzangu watoto wao, jamaa zao, watu ambao wameacha huko nyuma, wanawatolea sadaka, wanaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, lakini mimi sina nafasi hiyo, sinayo nafasi hiyo. Yule mwanazuoni akamuuliza yule mzee, huna mtoto wewe? Akasema, mimi ninaye mtoto, lakini mtoto huyo hana kazi, anachopata hakimtoshelezi. Yule mwanazuoni akazinduka asubuhi. Katika mazungumzo aliyozungumza yule bwana alimwambia kwamba mtoto wangu afanya kazi ya kufua mtoni. Asubuhi yule mwanazuoni akaenda mtoni. Kufika kweli akamkuta yule kijana. Yule kijana na wimbo wake asema dhiki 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 dhiki. Yule mwanazuoni akamuuliza, mbona unasema maneno haya, maneno mazito sana? Akasema yeye, mimi hali yangu ni ngumu, hata mahitaji ya asubuhi pia siyapati. Si una kazi? Asema sina. Mwanazuoni amwambia yule kijana, mtolee sadaka mzazi wako ili ubarikiwe na wewe. Yule kijana akasema kama ilivyo kawaida waumini, wakiambiwa mchango wakasirika. Sema sasa tutoe nini? Mimi nakwambia mimi sina chochote, alafu nibana nitoe nini sasa? Mimi sina cha kutoa. Yule bwana akambembeleza akambembeleza, mwisho wote yule kijana alichukua fumba la maji akalitupa kwenye ukingo wa mto. Yule bwana akaachana na yule, akalala. Kwa kumalizia kwa ufupi, akalala. Alivyolala akamwona yule mzee naye ana furaha pamoja na wenzake. Yule mzee naye ana furaha pamoja na wenzake.
Mwanazuoni akamuuliza, mbona wewe jana ulikuwa na huzuni, leo na furaha? Asema nafurahi kwa sababu mtoto wangu kanitolea sadaka. Sadaka ipi? Si nilikwenda kakata sadaka. Sema kanitolea sadaka. Yale maji aliyoyatupa katika ukingo wa mto pale palikuwa na samaki mdogo, ilikuwa apiga pumzi ya mwisho atakakufa. Kwa maji yale yule samaki akaingia kwenye mto akapata uhai. Mwenyezi Mungu kanifariji kwa tendo lile la mtoto wangu. Kwa hiyo yule bwana, yule kijana baada ya hapo akapata nafasi nzuri, akabarikiwa na akawa ni mtu mwenye uwezo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Rai kutoka Tanga akitupatia nasaha katika msiba huu. Nasaha Waislamu, tukiwa tunaelekea kutamatisha jambo letu, sasa ni wakati wa kupata nasaha kutoka kwa Sheikh Mahmud Ibn Sheikh Nuruddin Ashadhili. Huu ni muda wako na pia nasaha ambazo zitaufaa umma huu ajuran katika muda ambao tutautumia insha Allah kwa uchache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Kwa hakika kabisa maisha haya yamekuwa ni yenye kutudanganya sana. Takriban na mwezi kama wanne au watano niko maeneo haya ya jirani kwa shughuli zangu, na upata nafasi nikaswali sana katika msikiti, na mara nyingi huwa ninakutana na Maalim Isa, lakini huwa na mimi napenda kumuuliza mambo. Maalim Isa, saidie na mimi. Ambia nikusaidia nini shekhe wewe? Ambia kila siku mimi naona wewe nyumbani kwako hakuishi watu, na kila aingiaye akitoka ni mwenye furaha ya ajabu sana. Nimejaribu kuwatafiti watu wawili watatu, kanaambia bwana, tuna mambo tunayapata hapa kwa shekhe. La kwanza, Maalim Isa ni karimu sana, ambao wengi wamelizungumza hili la ukarimu. Lakini pia tunapokuja na matatizo yetu, basi hatukosi hata dua. Na kwa hakika ukija asubuhi hapa huwezi kutoka chini ya dirisha pale kusikiliza vyombo vinavyoondoka vya dua. Kaambia sasa hii ndio inayofanya hawa watu kukimbilie. Akasema hilo tu shekhe. Kaambia haya, hebu twende hatua ya pili. Kuweko kwangu hapa ushanialika shughuli sita, na wallahi kila shughuli si chini ya sufuria 6 7, kama biriani au pilau. We Maalim Isa, we una siri gani wewe? Tupe hii siri na sisi labda tutakuwa na manufaa kwa watu. Kaniambia wallahi sina lolote bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe amenikirimu, lakini kwa sababu umeniuliza we shekhe, mimi nitakwambia na nyinyi nitakwambieni, ili asa tukafanikiwa angalau kwa uchache wa kumpata Maalim Isa. Akasema bwana, swala ya Mtume.
Hawa watoto wadogo hawa, unaona, mimi kila asubuhi unaona nawasomesha swala ya Mtume tofauti tofauti. Watoto wote swalatu nari hawa wanazipiga kama maji. Je, sisi watu wazima wangapi tunaweza tukasoma swalatu nari? Ni swala kubwa ya Mtume. Basi inshallah Mwalimu Isa kumbe miongoni mwa mafanikio yake ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nilipopata taarifa hii, hata hapa kusimama nimeshindwa, kwa sababu nilikuwa naye takriban kila siku. Sasa wakati ninakuja siku tatu hizi sijafika, nikauliza vipi? Kaambia Sheikh, wala usipate tabu, huyu Mwenyezi Mungu amemkirimu katika kila jambo. Baada ya swalati aljumaa, yeye ndo alikuwa imamu wa kuswalia swalatul janaiz. Ina maana ameswali aljumaa kisha akaswalia swalatul janaiz na yeye akiwa imamu. Tarawih tumeswali naye kama kawaida mpaka kumalizika. Alipotoka akakimbilia hapa kutayarisha habari za futari, kwa sababu panafuturishwa hapa. Hapa panafuturishwa. Kwa hiyo alikuja kutayarisha futari ya jana. Hiyo ni siku ya Ijumaa. Msemaji ananiambia baada ya kumaliza hilo akasema ngoja nikafanye usafi wa kukata nywele, kukata kucha, kufanya hivi. Baada ya hapo anapelekwa hospitali, na kama tulivyosikia asubuhi anakutana na Mola wake. Ndugu zangu, tumswalie Mtume, tumpende Mtume, tumfuate Mtume. Kwa hayo pengine na sisi tukapata kufanikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam, asante sana.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niambie nikabidhi mimi.
Shukran sana Sheikh Mahmud ibn Sharaf Nuruddin Arshad kwa nasaha zako zenye faida nyingi. Wallahi, kila anayesimama anamzungumza kwa namna yake tofauti tofauti kabisa. Jana alisimama mzee wetu Sheikh Juma Pori katika nasaha zake, faida kubwa ilipatikana. Mwenyezi Mungu amuingize katika Al-Firdaus al-A'la. Watukufu wa Islam, tumebakiwa na dakika 15 na wazungumzaji watatu watamalizia dakika hizo. Katika hao tunaanza na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Walid Ibn Alhad Omar wa Kawambwa, tafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayepanga na asiyepangiwa, lakini kwa kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetueleza mengi kuhusiana na kadhia au minasaba ya matukio kama haya. Pia nichukue nafasi hii mapema kuwapa pole familia wa uzawa wa kipenzi chetu Sheikh Isa Al-Amudi, ambao wao wapo katika hali ngumu sana hivi sasa, lakini vile vile wanafunzi wa Almadrasatul Amudi na wapenzi wote wa maeneo haya, niwaambie tu poleni sana, na kikubwa kwenu ni vitu viwili: kumwombea Mungu ndugu yetu huyu Lakini pia kusubiri, tusubiri kwa sababu shiari yetu sisi ni kusubiri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba atatupitisha njia hizi, na ni njia ngumu sana. Kifo kipo kila siku, lakini kamwe hakizoeleki. Msaada mkubwa wa kukizoea kifo na kukiweza ni kinapotokea, kukipokea na kusubiri tu. Mwenyezi Mungu awape subira, na tuseme kwamba tuko pamoja nanyi kama tulivyokuwa wakati ule wa marehemu tukionekana, na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tukipita pamoja na dhurufi tulizokuwa nazo. La pili kuhusiana na Mwalimu Issa ni katika lile kundi la waja wa Mungu ambao hawataki wewe uwasemee katika hali kama hii. Kuna watu miongoni mwa waja wa Allah wakiondoka, itabidi utafute nguvu kubwa kumueleza yeye alikuwa nani. Na mara nyingi watu hawa ni watu waliokengeuka, sasa tunataka tuwarudishe. Basi utatafuta njia, maneno mengi ili yaonekane alikuwa nani. Lakini mtu tulomkusanyikia hapa leo ni katika wale watu kama alivyosema mmoja katika wanachuoni, amesema hasib umraka biarqami salahi wa falahi ma'thuratik wala tuhasibuha biarqami ayamika wa sanawatik. Amesema uhisabu umri wako kwa namba za matukio ya yale ambayo yamefanikiwa katika ulioachia watu, na wala usiwahesabie watu umri wako kwa siku na miaka yako, kwamba mimi mkubwa sana kwa sababu nina miaka 60. Anasema usiseme hivyo, lakini waambie watu mimi mkubwa kwa lile na lile na lile na lile. Tizameni huko mtaukuta ukubwa wangu. Na watu wa kheri wengi waliofanikiwa waliishi hivyo. Ukimtizama mtu kama Imam Nawawi amekufa chini ya 50, lakini leo huingii library ya aina yoyote ukakosa andiko lake na maisha yake. Ule ndio ukubwa, na ndio aliotuonyesha ndugu yetu kipenzi chetu Mwalimu Issa, ambaye sasa hivi sisi hapa tunamchelewesha kumpeleka katika kupokea mazuri yake. Nimalize maneno haya kwa kukumbuka neno alilosema mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Zakaria. Mwanzo mwanzo mwa suratu Maryam, Nabii Allah Zakaria alayhi salam, yeye alisema, alimwambia Mwenyezi Mungu, unaniona nishakuwa mtu mzima na mke wangu ndo huyu hatarajiwi kuzaa tena, lakini mimi ninawoga, wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi naogopa jamaa zangu baada ya mimi itakuwaje? Mimi nitawaondokea hawa na umri nilokuwa nao nitaondoka, lakini nyuma huko naogopa. Huyu ni mtu mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Qur'ani. Tunatakiwa tukisoma Qur'ani tuwe na mazingatio kama haya. Kwa nini anasema wa inni khiftul mawali min warai, naogopa na mke wangu huyu azai tena. Kisha akamwambia nijalie mimi kwa nguvu zako mtu ambaye kwamba yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, atakayeendelea kufanya kazi yangu na kazi ya wazee wangu. Ndugu zangu watu wa Ilala, ndugu wa Dar es Salaam, wa Tanzania kwa ujumla na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuwe na kitu kinaitwa khalfia. Wasomi hawa wakina Sheikh Sangati wana kitu wanaita succession planning. Baada ya wewe nani? Baada ya Sheikh Honseli nani Ilala? Baada ya Sheikh Pori nani? Baada ya Sheikh Ngeruko nani? Baada ya wewe kama wewe nani? Tumepewa somo katika Qur'an.
Inni khiftul mawalia min warai, naomba Mwenyezi Mungu utusimamishie. Kwa hiyo kwa aya hii tumepewa cha kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutayarisha baada ya huyu Kishki nani, na Kishki afanye kazi hiyo baada ya yeye nani, la sivyo msiba unakuwa mkubwa sana. Mimi hapa yote anaosema naitizama Madrasatul Amudi kama Madrasatul Amudi. Pambo letu lilikuwa Sheikh Isa. Ni nani atakayetokea kutupokea kama Sheikh Isa? Kuna vitu unaweza kupotea mwaka mzima, lakini kuna tarehe hapa Sheikh Pori lazima uje, na utakaa hapa barazani na utahisi umefika. Na unamuona Sheikh Isa uwanjani hapa hana kitako. Kila mmoja anataka ambebe yeye, kila mmoja anataka amshughulikie yeye, kila mmoja amfanyie yeye, kwa sababu ndio alokuita, kwa sababu atakufuata kukuita, na akija hapa anakupokea. Basi ni somo tumeachiwa, sio nyumba hii tu, lakini kila nyumba, hata hii ya Sheikh Ramadhani Abasi, baada ya Abasi nani? Baada ya Sheikh Talib nani? Baada ya Sheikh Jongo babu yangu nani? Baada ya mimi nani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh wa mkoa Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa kwa nasaha nzuri ambazo zinaelekeza nyote. Wakati mashekhe wanazungumza, aliingia Sharif Muhammad Badawi
Habibi nipo iko shamba.
Tuwe pole kwanza sote, tuwe pole sote.
Kullatain, na inafahamika wazi Maalim Isa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia iliwapenda Alibaiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Pili, nafasi yako kwa niaba ya masharifu na wazee wetu kwa itisali ya Alamudi na nini. Kwa hiyo kwenye ratiba ni wewe, inshallah utuhusie chochote na kubwa, tuhusie sisi
Tunaye hapa Sharif Badawi Muhammad Badawi Kullatain.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa sana, na hilo halitaki taarifa, kila mmoja analijua. Sisi labda mnisimamisha kwa sababu hiyo, Al-Amud na masharifu toke Sheikh Uthman mwenyewe tuko pamoja. Kitu ninachopenda kusema kwamba ni Sheikh Uthmani ndio shekhe lake wa kwanza kumsomesha tajwidi Said Hussein Badawi. Tajwidi kwa maana ya ahkam. Wale watu wa Shela ni asili yao mpaka leo kuwa wana uzuri wa kusoma tajwidi, yani kwa njia ya ahkam. Hata mmeona huyu takriban Shela mpaka leo hata wakizungumza wanazungumza kwa ahkam. Hata mmoja alikwenda nini akakutana na mtu wa Shela akisema kwamba kesho insha Allah tutafanya namna hiyo, wako namna hiyo. Kwa hivyo labda nimesimamishwa kwa ajili ya hilo. Tunawahusia Al-Amudi warudi pahali pao, waendeshe jambo lao, sio kuondoka. Sheikh Isa ndo kumekufa. Abdul Fattah simama na wenzio, huyu kijana wetu Abdul Fattah bin Abdullah bin Ali bin Athman Al-Amudi, yeye katika Al-Amudi mimi ndo namuona ndo sasa mwenye maarifa. Mtawalisheni aendeshe na muwe pamoja naye inshallah. Huyu amesoma kwa wazee, kwa Said Muhsin bin Said Ali Badawi bin Said Ahmad Badawi. Nafikiri nimefikisha. Billahi tawfik. Mwenyezi Mungu amrahamu na akupeni subra, amweke pema penye wema inshallah.
Wa alaikum wa barakatuh. Shukran Sharif Muhammad Badawi kwa nasaha elekezi kabisa, jazakallahu kulla khair. Sasa tupate nasaha Wa kipenzi cha Maalim Issa na kipenzi cha Wanailala, naye si mwingine ni ndugu yetu mbunge wa Ilala ndugu Mussa Azzan Zungu, ambaye pia ni spika, ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi sina mengi, mengi yamesemwa na mashehe na mimi sina sifa mbele yao, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu avoleta majina yake 99 hakuanza kwa kusema mimi ndo mfalme wenu au mimi ndo mola wenu. Alianza kwa jina lake Rahman, jina la pili Arrahim, na jina la tatu Al-Malik. Ndio katambua na katuambia ufalme wake jina la tatu. Maana yake nini? Msamaha wake na rahma zake ni kubwa zaidi ya adhabu zake. Katuumba tufanye dhambi, atuone atusamehe, lakini husamehe bila kusema, bila kumwomba Allah. Mstari wa mwisho wala mnashrak unasema wa ila rabbika farhab, tujipendekeze kwa Mola, tumwangukie Mungu wetu na yeye atuingize kwenye pepo yake inshallah. Wote tunakuja hapa, wazazi wetu waliotangulia, ndugu zetu waliotangulia, masahaba na mitume, basi Mwenyezi Mungu wote atupe vitabu vyetu mkono wa kulia na vitabu vya watu wengine maarufu wazuri, pamoja na Mwalimu Issa swahibangu kubwa sana. Basi kitabu chake Mwalimu Issa abebewe na malaika. Asalamu alaykum.
Shukran sana kipenzi cha Mwalimu Issa na kipenzi cha Wanailala ndugu Mussa Azzan Zungu amefikisha nasaha zake kwa hisia kali kiasi kwamba ameshindwa kuendelea. Wakati tunatamatisha, atatufungia mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Jongo ambaye tunaye hapa tangu muda mwingi, na umma upo mbele yako shekhe wetu kipenzi chetu, kusikia nasaha ambazo utaupatia. Tafadhal mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ad-dinu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dinu husnul khuluq, dini, kukamilika kwa dini kwa mtu ni kuwa ana tabia njema. Na hapa mashekhe wote na hata wasiokuwa mashekhe, wabunge wamekuwa wakiadid, wakihesabu mema tabia njema za marehemu Sheikh Isa Muhammad toka asubuhi. Tena wamehesabu bila ya kutikisa chupa, bali chupa zilikuwa zinamimina tu, maana wakati mwingine ikiwa hamna unatikisa labda, na ile takalluf. Hakuna aliyetakallaf katika kueleza maadili ya Sheikh Isa, bali alikuwa anamimina tu. Hii maana yake Sheikh Isa amenali saada ya kupiga hatua kubwa katika maadili. Kwa hiyo Sheikh Isa ameondoka akiwa na dini, dini ya Kiislamu. Mimi sina cha kusema ila naomba dua ile ambayo wema wote wameiomba hiyo, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Dua hii naiomba kwamba Mungu amfishe Maalim Isa, na mimi sina haja ya kumwombea pepo. Wale wema hawakuomba pepo, Wamesema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, niuwe ili hali nikiwa Muislam na unilahikishe, uniunganishe na wema. Mimi imani yangu Sheikh Issa Mwenyezi Mungu atamuunganisha na wema, na akishamuunganisha na wema, popote watapokwenda wema hao, hata wakenda katika jahannam, jahannam itabadilika itakuwa pepo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Waislamu, hilo ni neno, ni nasaha kutoka kwa mzee wetu. Mmoja kaka atakuwa mzuri, na ratiba inayofuata sasa insha Allah tutafanya utaratibu wa kutoa mwili kwa ajili ya tutatoa mwili kwa ajili ya swala. Shekhe ataswaliwa hapa na kina mama, wakishamaliza kumsalia mwili utakwenda msikitini kwa ajili ya kupata sala ya janaza, kisha tutaelekea makaburini Buguruni kwa ajili ya kumzika. La mwisho, kabla hamjaondoka, ndugu zetu wa Jai wamefanya mchango na imepatikana shilingi 600,000 na shilingi na